Ni siku ya Ijumaa Mei 4 mwaka 1990 ndio siku ambayo familia ya mzee Mohamed Nongo imemleta kijana mmoja mwenye roho zake hapa mjini anayefahamika kwa jina la Ramadhan. Nongo kwa lugha za pwani ni mtungi. Sijajua mzee Nongo alilenga nini, lakini atakuwa na maana kubwa sana. Na nikirejea Dar es Salaam nitaenda kumfuata mzee Mohamed Nongo aniambie kwa nini Nongo. Basi niseme tu kwamba Mungu amemjalia kijana wetu huyu ambaye leo ni siku yake ya kuzaliwa, kumbukizi yake ya siku ya kuzaliwa. Rangi yake inafanana na roho yake, roho nyeupe, roho ya utoaji. Nongo ni kijana ambaye anayependa kila mmoja aliye karibu naye afanikiwe, kila jambo lake liende sawasawa, iwe ndoa, iwe harusi, iwe maisha na kadhalika na kadhalika. Binafsi mimi sina nachomdai Nongo. Nimemfahamu mwaka 2009 Kiwalani kwa Gude. Kijana huyu ambaye leo anasherehekea kumbukizi ya siku yake ya kuzaliwa ana ucheshi mwingi, maisha yake yamejaa masihala, lakini ndio anaenda hivyo, na ukikaa naye hutojuta kuweza kumfahamu, utafurahi tu. Nongo eh. Basi msikilize namna ambavyo utani wake ulivyo. Na leo bahati nzuri, wakati namuishi namtakia siku yake ya kuzaliwa, alikuwa na rafiki yetu mwingine Saidi Mpapuka, walikuwa wanaenda mahali. Ukiona mimi nakudanganya, msikilize vituko vyake Nongo. Mtemtie mambo.
Karibuni.
Uko wapi ndugu yangu?
Ah, ni kwenye pikipiki hapa na Mpapuka, kuna sehemu naenda mara moja.
Ah, nitaka nikutakie siku ya kuzaliwa bwana, ni birthday rafiki yangu.
Ah, nashukuru Mungu ndugu yangu.
Naenda wapi na Mpapuka?
Ah, anaenda kuonyesha nyumba.
Haya bwana, sawa. Nakihitaji
Mpapuka sasa unajua kawa dalali maarufu.
Ah.
Eh,
Makubwa.
Mpapuka najua nyumba zinazoka Bunju.
Maisha haya. Mpapuka kaniibia mke wangu huyo.
Eh, ala baya.
Kaniibia mke wangu.
Ah, mke wako ndio kamuoa. Ah, maisha alikuwa nyumba kwa Mpapuka. Dunia inazunguka, hata baya sana. Ila kidogo tu wachukua wake wa ndugu zao.
Acha.
Au anaenda lakini.
Mambo anaenda ndugu yangu. Nilikuwa nahitaji kipande tu na maana yangu. Nashukuru bwana.
Pande gani tena?
Sawa.
Kama kawaida. Ah, hebu ile kipande hicho kirekodi. Sio ujinga bwana.
Nini tulia. Mpapuka.
Kisa mwandishi wa habari au? Oa.
Vipi wewe?
Kisa mwandishi wa habari au?
Nyoko.
Wewe siku ile nakupigia umeniambia wewe nipo sehemu mbaya nitakupigia kuna hadithi zako mpaka leo.
Nakupigia wewe bwana, wewe nimeshasahau ndugu yangu.
Sasa unanipigia haya basi nitasubiria. Si unaenda kama Yesu? Endelea kukaa hivyo hivyo nitakupigia.
Haya bwana. Katika safari hii Nongo hayuko peke yake. Rafiki yake wa karibu sana hivi sasa Hassan Manyuka naye kaungana nami kumtakia kheri na fanaka na dua njema siku yake hii ya kuzaliwa. Hebu msikilize Manyuka.
Salamu alaykum, salamu alaykum shehe.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mwandishi wa habari mkubwa duniani East Africa nzima, Bwana Amiri Nyaongo.
Bwana, uko wapi?
Nakusikiliza kiongozi wangu. Ndio bosi wangu. Bwana, mimi nasomeka nyumbani. Siku ya wiki leo, siku ya usafi kabisa, siku ya Jumamosi.
Ndio.
Kwa tupo tunamalizia usafi kwanza, alafu majira ya saa 5 ndo tuende kuangalia mji wa Dar es Salaam unasemaje.
Aha. Joto vipi huko?
Sasa hivi joto hatuna, tuna hidaya shehe wangu. Tuko na hidaya, na hidaya natufanya hatulali, mabati yanaruka juu hatari. Ila alhamdulillah tuko salama.
Amina inshallah. Sasa leo bwana ni siku ya kuzaliwa ya rafiki yako Ramadhan Nongo.
Ndio shehe wangu. Naam, Ramadhan Muhammad Nongo.
Naam. Una chochote cha kumwambia ndugu yako siku hii ya leo?
Cha kumwambia mimi namuombea dua Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi katika kila halitakalo na kumuongoza vyema, kwa sababu tukisema umzungumzie unaweza nikisema nimzungumzie ni mtu aina gani sasa hivi hapa Inawezekana tukatumia siku mbili sijamaliza sifa zake. Ila nachomuombea, mimi namuombea dua tu Mwenyezi Mungu ampe kila jema ambalo anamuomba kila siku, na amfanyie pesa katika kila analolihitaji. Ni mtu bora sana, ni mtu very humble, understanding. Yaani nikisema nimuelezee hapa siwezi maliza sifa zake.
Nakushukuru sana bwana ndugu yangu, nakushukuru sana bwana. Shukrani.
Asante sana bwana.
Asante sana Bwana Manyuka kwa kuweza kumtakia kheri na fanaka ndugu yako, rafiki yako, na kuweza kumpa maua yake. Nongo alisimamia ndoa yangu mwaka 2019. Mke wangu Rahma anajua umuhimu wake na vipi naye anamzungumzia Ramadhan Nongo.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu. Namuomba Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi, ampe maisha marefu shemeji yangu yenye furaha na amani pia.
Nongo ni mtu ambaye anayeheshimu imani za dini huku akitekeleza swala tano pamoja na amri nyingine za dini yake ya Uislamu. Nongo, hapa shikilia sana hapa. Nongo ndugu yangu, mie bado sijatoboa kama ilivyo kawaida, lakini nakupa maua yako kwangu. Najua sina ninachokudai, narejea tena, sina ninachokudai. Namna ulivyoweza kunisaidia, ninavyokukubali ndugu yangu, umekuwa ukinishika mkono. Sasa hii ndio itakuwa zawadi yangu tosha kwako na kuonesha namna gani vile ambavyo tulivyoweza kupambana na ulivyoweza kunipambania, kunishauri, kunipa moyo juu ya kazi yangu hii. Na leo nimeamua nikupe hii zawadi. Najua zawadi kubwa sana hii itakaa ndani ya maisha yako. Nongo, nichemshie mambo. Huu ni wimbo ambao tulikuwa tunaucheza sana pale ofisini kwa Osama Kiwalani kwa Gude. Best Nasso ndio ulikuwa wimbo wake. Wimbo huu kuna historia kubwa sana. Siku moja nitakuja kusimulia na kuweza kuona namna gani huu wimbo upo. Nongo, msalimie Ateta, najua thamani yake kwako ni kubwa mno. Basi kwa hiki niseme tu kwamba Nongo, furahia siku yako ya kuzaliwa. Mungu akupe maisha marefu yenye tija, lakini pia akupe maisha yenye mwisho mwema.